Naam, mtazamaji wa MwanaHalisi, mimi ni Kelvin Nyorobi. Siku ya leo imekuwa ni siku nzuri sana. Nimeweza kukutana na mwamba mwenyewe, rais wa watu wa Mbeya, Joseph Mbilinyi, ambaye anafahamika kwa jina la Sugu na ni mtu ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, Afrika Mashariki na hata Afrika kwa ujumla, na amefanya vitu vikubwa sana katika masuala ya siasa, masuala ya muziki, na leo tumeona tukutane naye tuweze kuzungumza naye mambo kadhaa. Kwema ndugu yangu.
Vipi? Kwema ndugu yangu Nyorobi. Vipi?
Asante sana bro.
Karibu sana.
Asante sana.
Hongera, kazi nzuri.
Ya, asante sana. Hongera sana kwa mapambano ambayo yanaendelea.
Ya Mungu ni mwema sana.
Ndio,
Mungu ni mwema. Sisi kama binadamu tunafanya sehemu yetu, lakini uwezeshaji wa yale tunayoyafanya ni Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Yeah.
Wewe ni mtu ambaye una umaarufu mkubwa, lakini pia unapendwa sana katika jiji la Mbeya na hasa katika jimbo lako la Mbeya mjini. Umefanya mambo makubwa sana katika wakati wako ukiwa mbunge, lakini pia umewasaidia vijana kwa asilimia kubwa. Sasa mikutano ya hadhara ilikuwa imezuiliwa kwa serikali ya awamu ya tano.
Yes.
Sasa hivi mikutano imeachiwa, na hii ni baada ya kelele nyingi ambazo wewe ni miongoni mwa watu ambao mlipiga kelele sana kuhakikisha mikutano ya hadhara inaachiwa.
Inaachiwa. Yep.
Mikakati yako ikoje sasa hivi baada tu ya mikutano ya hadhara kuachiwa?
Tulisha test mitambo. Mbeya ilikuwa ni sehemu ya kwanza katika sehemu za kwanza ambazo chama changu Chadema Taifa kilitumia kama eneo la uzinduzi wa mikutano baada ya ile mikutano kuzuiwa kiharamu kwa takribani miaka 7. Kwa hiyo tulifanya mkutano Mbeya. Bahati mbaya au niseme bahati nzuri kwa sisi wakulima, Mbeya saizi ni kipindi cha mvua. Kwa hiyo hata siku ile tulivyokuwa tunafanya mkutano wa kitaifa mvua ilitudisturb kidogo. Isingekuwa watu kuwa na kiu, pengine mvua ingetuathiri siku ile, lakini kwa kuwa watu walikuwa na kiu sana, bado watu walijitokeza kwa wingi sana. Lakini baada ya pale tukasema ngoja tusubiri mvua, sisi tunajua majira yetu. Mvua hii mwisho wa mwezi huu unavyoisha, huu mwezi wa 4 huu ndio mvua sasa, tuko mvua za mwisho zinaishia. Kwa hiyo kuanzia takriban tarehe 3-4 mwezi wa 5 tunarudi barabarani kufanya mikutano ya hadhara, na hii itakuwa ni kata kwa kata. Jiji la Mbeya lina kata 36, tunaenda kupiga mikutano kwenye kata zote 36 kufanya mambo kadha wa kadha, ikiwemo kuwashukuru kwa sababu 2020 walituchagua. Awamu ya 5 ikapora uchaguzi. Yaani Mbeya kama ingekuwa nchi kweli, kama wanavyosema Mbeya nchi sugu rais, kama ingekuwa nchi kweli basi mimi ningekuwa nimepinduliwa. Ingekuwa mimi ni rais niliyepinduliwa. Lakini kwa kuwa mbunge hapinduliwi, tunasema kwamba walipora matokeo, walipora uchaguzi.
Okay.
Kwa hiyo baada ya pale unajua kilichofuata, marufuku mikutano, marufuku hata kufanya ibada. Hata ukitaka kufanya ibada ya kumshukuru Mungu kwa kupita salama kwa uchaguzi, mpaka mapadri walikuwa wanaogopa kuchukua hiyo wachungaji walikuwa wanaogopa kuchukua hilo hitaji lako la maombi, kwamba waseme hadharani kwamba huyu mtu anaomba kwa hiyo ilikuwa shida. Kwa hiyo sasa hivi katika vitu tunavyoenda kuvifanya kwenye hii mikutano ni pamoja na kuwashukuru wananchi wa jiji la Mbeya kwa kutuchagua kwa kishindo 2020, japokuwa kwamba tuliporwa.
Sawa sawa. Sugu, ni vizuri pia kurejea nyuma kwa nguvu uliyokuwa nayo na kwa ushawishi uliokuwa nao kwa jiji la Mbeya ulikuwa ni mkubwa sana.
Yeah.
Ilikuwa sio rahisi kuona Sugu anakosa nafasi yake ambayo wananchi pengine walikuwa wanampenda kwa kiwango kikubwa. Tukabaki na maswali mengi kwamba ni kweli Sugu huyu huyu tunayemfahamu sisi ameweza kushindwa, na tunaona sasa Tulia Ackson, Doctor ambaye sasa hivi ndio spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akachukua nafasi ile.
Kwa nguvu ile ambayo ilitumika, tunamuonaje Sugu nafasi inayokuwa ama kipindi kinachokuja amejiandaaje kuhakikisha pengine kwa nafasi ile anairejesha?
No, ni kwamba ndio maana unaona sijui niseme tunampongeza au tuna acknowledge hatua anazochukua Mheshimiwa Rais Samia sasa hivi. Ndio maana unaona watu wanasema wanalamba asali sijui nini na nini. Sisi tunachofanya sisi ni ku acknowledge vile ambavyo anajaribu kuipeleka nchi angalau. CCM ni wale wale, lakini dhamira ya aliye juu huwa ina macha. Dhamira ya awamu ya tano chini ya Magufuli ilikuwa typical dictator. Ameleta jeshi kwenye mitaa ya jiji la Mbeya kuwa suppress watu wasi hata na ile courage ya kutoka kwenda kusimama kudai haki yao kama vile. Sisi Mbeya ukileta polisi, polisi tunacheza nao, lakini walileta jeshi. Utawala wa awamu ya tano ulitumia nguvu kubwa sana kupora ule uchaguzi. Unajua madikteta huwa wanapora matokeo ya uchaguzi. Matokeo ya uchaguzi. Lakini awamu ya tano chini ya Magufuli hawakupora matokeo, walipora mchakato wa uchaguzi kuanzia mwanzo, kukata watu majina, kukata watu kwenye kata. Mimi nilichelewa kuanza kampeni kwa sababu nilitumia takriban wiki mbili kukaa Dodoma kule tume kwenda kushughulikia madiwani wangu zaidi ya 10 na ngapi waliokatwa kwenda kugombea, walionyimwa uhalali wa kugombea. Nikasafiri nikaacha kampeni kwenda Dodoma tume kwenda kushughulikia hili swala. Unakaa na ofisa wa tume hana majibu ya kukwambia, mwisho anakwambia mheshimiwa, utapoteza nguvu tu na hela zako, hizi ni wakati nyingine. Ofisa wa uchaguzi anakwambia umekaa naye ofisini, ambaye anakupenda, anakuelewa, amsugu. Unaona sio? Tuna watu wengi. Kwa hiyo unakaa na ofisa, unakaa anafunga mlango, anakwambia mwanangu, hali mbaya hii hapa, unapiga makida makida tuwe sepa, kwa sababu hapa hakuna kitakacho tokea.
Kitakachotokea.
Na kweli hakuna kilichotokea. Kwa hiyo awamu ya tano ilivuruga hii nchi, kwa sababu ukitaka kuleta vurugu kwenye nchi, ingilia matakwa ya wananchi. Yeah.
Sawa sawa. Nimemsikia spika mara kadhaa akiwa katika jimbo lake na hapa karibuni akiwepo pia na waziri wa maji, nadhani kulikuwa na uzinduzi wa mradi wa maji ambao ulikuwa unaendelea pale Mbeya. Alisimama akasema, ninyi mnasema kwamba mlikuwa mlipiga kelele kwa ajili ya maendeleo ya Mbeya. Sasa nyinyi mlipiga kelele, hakuna kilichofanyika, lakini sisi tuko hapa tunafanya kazi. Yaani pigeni kelele alafu sisi tunafanya kazi. Wenye vichwa vikubwa na waliotokea Cuba wakasema hii dongo la Sugu hili. Kuna kitu ambacho ni legacy ambayo Sugu leo akisimama anaweza akasema Tulia kwenye hii huwezi kufika.
Yeye anaweza akasema ni kupiga kelele, lakini mimi naita kupigia kelele jambo. Na hiyo ndio kazi ya mbunge. Kazi ya mbunge sio kukopesha wapiga kura wake na kwenda kuwanyang'anya TV wasipolipa. Hiyo sio kazi ya mbunge kutoa mikopo. Kazi ya mbunge ni kupigia kelele masuala ya wananchi, kuongea. Na nawaambia watu, ndio maana hata bungeni kwenye deski la mbunge hakuna kitu chochote zaidi ya mic. Kwenye deski la mbunge lililojengwa, yani bunge lilikuwa design pale kwenye deski hakuna calculator, hakuna nini, pale kuna mic. Maana yake ni kwamba tunaenda bungeni kuzungumza, tunaenda bungeni kupigia kelele masuala ya wananchi waliotutuma bungeni. Sasa labda yeye kwa sababu amezoea connection kama anavyosema mwenyewe, anafikiri kila kitu ni cha nyuma nyuma, kupewa. Unajua mtu ambaye amezoea kupewa, leo umepewa kuwa sijui nini, sijui naibu mwanasheria mkuu wa serikali, From nowhere. Kesho umekweja umepewa unaibu speaker. Mara umekuja umepewa ubunge, kwa mtu kuporwa, kwa watu kufa, kwa watu kuumizwa. Nafikiri ningekuwa mimi nisingeweza kukubali kuwa mbunge kwenye damu za watu. Yaani watu wameumia Mbeya mjini, watu wamefungwa, watu wamefilisiwa, watu wameuawa ili wewe mbunge na hatimaye kuwa spika. Kwa hiyo sidhani kama ana uhalali hata wa kuiongelea Mbeya kwa sababu hakuchaguliwa. Na kwa bahati mbaya unajua unaweza ukasokomezwa kwenye jambo alafu wewe ukajiongeza. Yaani ukajiongeza ukawabadilisha watu, watu wakaona lakini mbona poa tu. Yeye ameshindwa hata hilo, ameshindwa hata kujiunganisha na chama chake ndani, vurugu tupu ndani ya Chama cha Mapinduzi pale Mbeya. Na kuhakikishia, naangalia mbele ya kamera, hata ndani ya CCM Mbeya, ndani ya CCM, sio hawa CCM wa Magufuli hawa wajanja wajanja tu wamechomeka chomekwa, ndani ya original CCM Mbeya 90% nayo support yao.
Okay.
Yeah, acha vibaka. Na ndio maana unaona hata yeye hakuna hata watu original CCM Mbeya wanaomsemea. Wanaotoka kusema ni yale makapi yaliyotoka Chadema kwenda CCM, wale madiwani ndio wanatoka hey, speaker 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 speaker, lakini wale original CCM wenyewe ambao hata wao wanaona ile feeling kwamba alikuja akawapora fursa, wote walizuiwa kufanya siasa Mbeya mjini katika kipindi chote cha Magufuli, akaachwa yeye peke yake tu ndio apite huku na kule kufanya. Hata wale wote unafikiri watakuwa upande wake? Hawezi kuwa upande wake. Wale wote wana sympathize, wana hisia fulani na Sugu, wana hisia fulani na Chadema, na utaona 2025 kitakachoenda kutokea, kwa sababu nikiongea mbele ya kamera, kama michakato ya siasa za Mbeya yanaenda haki bin haki, Tulia hawezi kupita hata ndani ya chama chake, kama ambavyo hakupita hata mwanzo ndani ya chama chake.
Okay, sawa. Kuna kitu umezungumza kimenishtua kidogo. Kuna watu walikopeshwa TV alafu wakanyang'anywa baada ya kushindwa kulipa.
Of course ukiuliza kwamba nini ambacho tunakijua sisi Mbeya, alichofanya huyu mbunge aliyewekwa na Magufuli, alichofanya zaidi ni kukopesha watu, kukopesha TV, kukopesha hela, kukopesha sijui bajaji, sijui kukopesha, ndicho alichokifanya. Lakini ukija kwenye record yetu sisi, tena umeniuliza hili swala kwamba watu watakumbuka nini Mbeya. Mimi nimekuwa mbunge Mbeya mwaka 2010. Kabla ya hapo CCM wametawala toka uhuru, ukiachia ile miaka mitano kutoka 95 mpaka 2000 ya NCCR chini ya Mwaisegi. Nyuma hapo wametawala CCM miaka yote toka uhuru. Mimi nimeenda 2010 Mbeya, nimekuta barabara za lami za ndani za jiji zikiwa kilomita 9, hazivuki kilomita 10. Na katika kampeni zangu za kwanza niliwaambia wana Mbeya kwamba mimi natoka New York, nikija hapa nakuja kukaa Mbeya, siwezi kukubali nikae Mbeya ambayo kila siku nitaosha gari. Jukumu langu la kwanza ni kusimamia barabara zijengwe. Mimi nataka niitwe bwana barabara. Niliwaambia katika 2010. Tumeingia 2010, 2011 mchakato umeanza, mpaka nakuja kuondoka 2000 na kuondolewa, sio kuondoka, mpaka nakuja kuondolewa kimabavu ili Tulia awe mbunge. Magufuli alivyoondoa kimabavu ili Tulia awe mbunge 2020, kutoka kilomita 9 nilizoacha nilikuwa nimeacha barabara zaidi ya kilomita 80 ndani ya jiji. Unaelewa maana ya kilomita 80 ndani ya jiji? Kwa hiyo watu ambao watakwambia Sugu kafanya nini, huyo jua ni mgeni huyo, haijui Mbeya. Lakini mtu ambaye anaijua Mbeya 2010 kurudi nyuma anajua Sugu na Chadema wamefanya kazi gani katika jiji la Mbeya. Nimekwenda pale nilikuta umeme, kuna kata zinaitwa za pembezoni. Kulikuwa na katika kata 36 kulikuwa na kata takriban 7-8 zilikuwa hazina umeme kabisa. Ulikuwa ukienda unakuta kama mazingira ya vijijini. Nenda wakati naondoka tayari kote umeme ulikuwa umefika kwenye kata zote isipokuwa sasa, unajua kuna kata umeme unafika alafu kuna ule umeme kushuka mitaani.
Sasa hiyo ndo labda pengine ndio zinafanyika wakati wao wapo, lakini kupeleka ule umeme kwenye kata, hiyo ni kazi ambayo tuliifanya 2010 mpaka 2020. Acha mambo ya kijamii, acha mambo ya kusaidia, kwa sababu wao wanasema yeye kafanya nini? Mimi sikopeshi, mimi kama natoa kusaidia, mimi sikopeshi wananchi wangu. Kama kutoa natoa kusaidia, iwe kwa vikundi vya biashara. Hata juzi tu nimetoka kwa hapa wa kina mama wengine wa Isyesye, walikuja na project yao, wanataka sijui kuongeza mtaji 500,000, nikawapa. Kwa hiyo sikopeshi, nawapa. Natoa huduma kwa jamii kwa kadri ninavyoweza na Mungu anavyonijalia, na katika spirit hii ndio maana tuliweza kusaidia kusomesha watoto yatima takribani 600 katika kipindi cha miaka 10 ambacho nimekuwa mbunge. Nilikuwa na mfuko unaitwa Mbeya Educational Trust Fund. Ule mfuko kazi yake ilikuwa kwa level ya sekondari kusomesha watoto. Wakati ule hamna ada inalipwa, kwa hiyo tulikuwa tunawalipia ada na wasonea uniform, na inapobidi hata textbook, viatu, socks tulikuwa tunawapa kutokana na mahitaji. Lakini ada na uniform ilikuwa ni mandatory, lazima kila mwaka tutoe ada, tutoe uniform. Hata pale walipoingia wakasema wamefuta ada, tulibaki na uniform, kutoa uniform kwa watoto wale yatima wasiojiweza, kwa sababu notion yangu ilikuwa ni kwamba siwezi kukubali mtoto ana akili, hasa mtoto wa kike amefaulu, amekwenda darasani, lakini nguo zake zimechakaa, labda blouse huku ndani maumbile yake yanaonekana. Huyo mtoto hata awe genius namna gani hawezi kuwa comfortable kusoma. Kwa hiyo nikataka kuleta comfort kwa watoto yatima kwa maana ya muonekano, na nilikuwa nawashonea uniform proper kabisa. Ukiingia darasani kwa kuangalia uniform uchague maisha bora, ungeweza kuwachagua wao usijue ni yatima kwa sababu ya zile huduma tulizokuwa tunazifanya, na tukawafikia watoto takriban 600, wengine wameshamaliza vyuo wako makazini sasa hivi.
Sawa sawa.
Yeah.
Sugu, hongera sana kwa hatua hiyo ambayo pengine umeifanya.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.